ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kama tulivyoelezea fadhila za kikao, kukaa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumalizie kwa hadithi ambazo kama zimebaki na tuingie katika fadhila ya kusema la ilaha illallah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illallah. Vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vitukufu sana na ni vikubwa, kama tulivyotanguliza kwamba inakusababishia ukasamehewa madhambi yako. Kuna hadithi ambayo kwamba ni kubwa zaidi, yani itatupa matarajio zaidi. Kama sijakosea, imepokewa na Imam Ahmad na Abu Ya'la. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawatokaa watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa nada munadin minas sama an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atikum hasanat. Kule mwasamehewa madhambi. Hii nimekuja watu wakikaa wakamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, qumu maghfuran lakum, inukeni mmesamehewa. Kile kikao kishaisha, munainuka na huku munadi minas samaa ananadi, inukeni mshasamehewa. Bado haijaishia hapo, qad buddilat sayiatikum hasanat, mumebadilishiwa yale maovu yenu yamekuwa ni mema. Subhanallah. Yani ukienda ukakaa kwenye kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hali una madhambi tukadirie 1,000,000 au milioni 99 na 99 mpaka mwisho, mamilioni ya madhambi umeenda nayo, ukakaa kikao kama kile. Lakini pia kuna sharti katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri yasema la yuriduna bidhalika illa wajha. Kwa ikhlas ukakaa kwenye kile kikao kwa ikhlas, hutaki isipokuwa thawabu ambazo kwamba ziko kwa Mwenyezi Mungu, ukafanya kile kikao kwa ikhlas, sio kwa kujionyesha ria, utapata thawabu kama hii na utapata malipo kama haya ya kwamba madhambi yako yale milioni mamilioni yabadilishwe yawe ni mema. Madhambi yako yabadilishwe yawe ni mema, badili ya madhambi uliokuwa nayo idadi yoyote iliyoko iwe ile idadi ni thawabu. Hakuna kikao ambacho kwamba utapata thawabu kama hizi. Lilasaf, leo tutakaa kwenye vikao ambavyo kwamba watakufutiwa madhambi, watakubadilishwa madhambi yawe thawabu, ni kujipalilia madhambi na kujiongezea madhambi. Mtu atakaa kikao hana isipokuwa kusengenya, hana isipokuwa kusifu wanawake, hana isipokuwa urongo, viswa vya urongo, hana isipokuwa kuelezana maasi, mtu amefanya nini jana, amweleza mwenzake. Ndio vikao vyetu, ndio mabaraza yetu, kupotezana. Hakuna yani ujira wote ambao utaupata baada ya kile kikao, bali wapata madhambi juu ya madhambi. Na leo mashallah vikao vya kusemana vimekuwa vingi, bali vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu ni vikao vya kutaja viumbe. Hata kuna kisa kimoja cha kuchekesha lakini cha kusikitisha, na labda ndio yanayoendelea katika maisha yetu. Walikaa watu watano, wakaanza kumzungumza mtu ambaye hayuko pale, wakamzungumza mpaka maneno yalipoendelea sana, mmoja akainuka akawabakisha wanne. Wale wanne wakaanza kumsema yule aliyoinuka. Awashamaliza yule ambaye alikuwa hayuko, sasa ni yule. Fulani naye mbona ameinuka sasa, aenda wapi yule, nini nini, ana mambo yake yule, kadha kadha. Wakamaliza vizuri, wakala nyama yake vizuri, akainuka mwingine, akabaki watatu. Na yule naye amefuata yule, labda amemfuata yeye, kadha kadha, akaanza kumsema na yule sasa. Akimaliza akiinuka, baki wawili. Hawa lakini mbona uondoka hivi, mara huyu mara huyu. Yani kila anainuka husemwa, na wao wajuana, mimi nikiinuka hapa nitaanza kusema. Akabaki wawili wakamsema, akainuka na yule sasa, akabaki yule peke yake. Sema sasa na mimi nitamsema na nani yule? Wacha nijiseme mimi mwenyewe sasa. Mimi nami mimi ndo wa mwisho katika wenye kusengenya. Salala, siinuki mimi wa kwanza. Yani ikabaki mpaka yeye mwenyewe jisengenya yeye mwenyewe. Ndio vikao vyetu, hakuna faida yoyote bali madhambi juu ya madhambi. Ukienda siku ya kiyama uoneshwe thawabu za waliokaa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ujijutie na wewe ulivyokaa, umekaa vikao gani.
Mabaraza, maskani, sijui na mashallah wanawake vikao vao hawakai dakika mbili isipokuwa dakika 1 na sekunde 30 za kusengenya. Dakika 30 ndo za sekunde 30 ndo za salamu. Wanawake vikao wafanye bidii viwe vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujira kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Kwa nini tukae nyuma? Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayalamu ahlul jam'i man hum ahlul karam. Siku ya Kiyama waliokusanyika wote wataoneshwa na watajua utukufu wa watukufu. Masahaba akamwambia Rasulullah, man ahlul karam, nani hao watukufu ambao kwamba watakuja kuonyeshwa siku ya Kiyama? Akamwambia ni wale ambao kwamba ahlu majalisi dhikr, watu wa vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndo watukufu. Siku ya Kiyama hakuna wengine ambao kwamba watakaa na watakuja kutukuzwa siku ya Kiyama, bali wengine ambao kwamba watakaa mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu watakuja kutwezwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wacha kwamba mtaeka kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu, asema na kikao chochote ambacho kama kitakachokuwa lazima mutie dhikrullah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Mtu ambaye kwamba atakaa kikao na asitie dhikrullah subhanahu wa ta'ala atajuta siku ya Kiyama, itakuwa ni hasara yake siku ya Kiyama. Mumekaa mkazungumza mambo ya kheri, mkazungumza mambo ya kikawaida, mambo yenu ya kidunia, haraka zenu nini, hakikisheni mumeingiza na dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Semeni alhamdulillah, subhanallah, mashaallah. Mkimaliza subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Hii ni kafaratul majlis. Mkikaa mkazungumza mara mkateleza mkamsengenya huu, wanadamu sote tuteleza, sio kwamba mzungumzaji ni mkamilifu, la, sote. Ukakaa mkazungumza kitu kadhaa, huyu mara amedanganya, huyu mara ameteleza, huyu mara amefanya hivi. Mtume asema kafaratul majlis, museme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ifute yale kasoro kasoro zilizopatikana katika yale mazungumzo yenu. Yani kikao chochote mupate na kumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake. Bali wakati mwingine msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa akiuliza afikum ghairukum, kuna ambaye kwamba si katika nyinyi hapo, yani kusudia wasiokuwa Waislamu, ahlul kitabi ama Mayahudi. Akamwambia Rasulullah la, akamwambia inusheni mikono yenu, qulu la ilaha illa Allah, waseme wote pamoja la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam awakaririe la ilaha illa Allah, wataje wote kipamoja, kisha amwambia amshuhudishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe umenileta kwa kilima kama hiki na umemwahidi ambaye kwamba atakisema utamuingiza peponi, ya Rabbi nimefikisha. Kisha waambie aya, abshiru, chukueni habari njema, chukueni bishara, faqad ghafara Allahu lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu ashawasamehe madhambi yenu. Ile kwa vile kwamba ni kikao kumepatikana, kumesemekana la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Tufanyeni sisi, tukaeni. Wewe nyumbani kwako unaweza kaweka usiku kabla ya kulala, njooni mwanzo tuwekeni kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima kirefu, mara moja tu tusemeni subhanallah, subhanallah, la ilaha illa Allah. Msikitini jamaa, tukaeni kidogo tumtaje Mwenyezi Mungu subhanallah. Hivyo ndo walikuwa maswahaba wakiambiana taala nu'min saa, njooni bana, wakiweka kikao, tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi lakini zama zetu za sasa. Na hii utaona pia utukufu wa kusema la ilaha illa Allah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatamsha ile la ilaha illa Allah, akawaambia mshasamehewa. Tunaingia katika fadhila za kusema la ilaha illa Allah. Tunajua kwamba hii ndo kalimatu tauhid na ndio kalimatul ikhlas na alkalimatul ulya, ndio kilima ambacho kwamba hakuna kitukufu zaidi kama hiki, kusema la ilaha illa Allah. Na pia kusema la ilaha illa Allah ni mlango wa kuingia kwenye Uislamu, na Muislamu hatosheleki nacho, bado anaendelea kuishi nayo katika maisha yake yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad akiwaambia, jaddidu imanakum, ifanyeni yani irenew imani yako, ifanyeni upya. Siku hizi application kuna ku-update, yani kila saa refresh wa update, na imani yako pia ataka kila saa uifanye refreshing. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia hivi, maswahaba akamwambia, vipi tutaifanya tajdid imani yetu? Akamwambia qulu la ilaha illa Allah. Yani wewe kila wakati Muislamu uwe unafanya tajdid imani yako, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Katika zama hizi ambazo kwamba za hatari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhiru zaman, mtu Atapambaukiwa ili hali ni mu'min, na ataingiwa na jioni ili hali si mu'min. Ataingiwa na jioni ili hali ni mu'min, kisha atapambaukiwa ili hali si mu'min. Yani akhiru zaman, zama hizi ambazo kwamba ni akhiru zaman za mwisho, kuna fitna nyingi sana. Haraka sana Muislamu kupoteza imani yake, kukosa thawabu ama fadhila ama utukufu wa kuwa ameshikana na la ilaha illallah. Kwa hiyo tunahitaji sana sisi kila wakati uwe umeshikana na la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili uhakikishe kwamba umeizoea kama tulivyotangulia katika kipindi cha kwanza. Ukiizoea ndio mwisho wa maneno yako itakuwa ni hii. Kama hukuizoea, hata kama waijua ni ngumu sana, utasema ulichokizoea. Na Mtume amesema man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illallah ataingia peponi. Yani wakati wa sakaratul maut, wafa pale, neno lako la mwisho ukalisema ni la ilaha illallah, hapo utaingia peponi. Lakini kama hukulisema ni wewe na Mwenyezi Mungu hisabu yako. Hii ni neno la la ilaha illallah lina utukufu, ndio utaona wema waliotangulia walishika sana, wakajiwekea kila siku lazima waseme la ilaha illallah kwa idadi maalum ambazo kwamba ni kubwa sana. Tukimtaja mmoja ambaye kwamba ni katika wema, al-Imam Muhammad bin Ali maarufu al-Faqih al-Muqaddam, yeye alikuwa na uradi wake kila siku akisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara 120,000, 120,000, 120,000. Mashallah. Sisi ala aqali basi badili ya hiyo 120,000 angalau 10, 12 basi kila siku, lakini usiwache. Na kawaida idadi kubwa huanza na ndogo, jizoezeshe idadi kadhaa ya la ilaha illallah, ukiendelea ukiendelea huku ongeza ongeza mpaka ujione idadi fulani mimi nimedhibiti nao kwa muda fulani. Yani mimi nasema la ilaha illallah 100, nimeenda nayo miezi 6, nimeweza kuhudumu nayo. Sasa baada ya miezi 6 waongeza, ifanya 200. Baada ya kadhaa waongeza, ifanya 250 au 300, akadhaa utafika huko pia. Na haimaanishi kwamba alikuwa hafanyi lolote. Al-Imam Faqih Muqaddam alikuwa ana shamba lake, ni mkulima mkubwa, na kazi zake na darsa yosomesha. Mwingine Al-Imam Abdullah bin Hussein bin Tahir alikuwa yeye uradi wake kila siku akisema la ilaha illallah mara 50,000. La ilaha illallah mara 50,000. Na ndio maswahaba waliotangulia pia wote walikuwa na idadi ambazo kwamba ni kubwa, kama itakavyokuja kwenye tasbih tuwaone kina Sayyidina Abu Huraira na Sayyidina Abu Darda. Alhasil, hii ni kalima ambayo kwamba ni muhimu, imekuja katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye kwamba atasema la ilaha illallah mara 100 kwa siku, basi ile ujra wa kusema la ilaha illallah itaenda kwenye kitabu chake cha kuandika mema na maovu, kifute maovu yote ambayo kwamba yako mpaka iende isimame kwenye mahali ambapo kwamba kuna jema kama lile au mfano wake, ifute madhambi mpaka iende ikasimame kwenye jema lake kwa kusema ile la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, ukifanya ovu fuatiliza baada yake kwa wema, italifuta. Sahaba akamwambia, ya Rasulullah, amina alhasanati qawlu la ilaha illallah, je, katika yani mema au thawabu ni kusema la ilaha illallah? Akamwambia, bal huwa afdalul hasanat, a'zamul hasanat, ndio mema matukufu zaidi kusema la ilaha illallah, kama ilivyokuja afdalu dhikri la ilaha illallah wa khairu dua alhamdulillah. Dhikri bora zaidi ni kusema la ilaha illallah. Na ukiangalia hii kilma yenyewe la ilaha illallah ina harufu 12, Muhammadu Rasulullah harufu 12, kukuonyesha kwamba 12 na 12 ni 24, ndio masaa yako ya siku nzima. Siku ina masaa 24 na kalimatu tauhid ina harufu 24, kukuonyesha kwamba kalimatu tauhid yafaa iwe ni mfumo wako wa siku nzima, mfumo wako wa maisha yote, bali pia iwe ndio dhikri yako ya masaa yako yote 24. Yenyewe ni 12 na Muhammad Rasulullah 12, iwe ni masaa 24, kwamba wewe uishi na la ilaha illallah masaa 24. Ndio baadhi ya ulama wakachukua hapa kwamba la ilaha illallah ni harufu 12, Basi na uhitaji kwa idadi mara 12 kila baada ya swala, kama tulivyopokea kwa ulama ambao kwamba wakutegemewa, wasema ala alaqal, yani uwe utasema baada ya kila swala la ilaha illallah la ilaha illallah mara 12, itakuwa ni 12 kwa swala tano ni 60. Yani wewe itakuwa kwa siku angalau umemtaja Mwenyezi Mungu, umesema la ilaha illallah mara 60. Na hii ndio ile waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, semeni kilma ambacho kwamba tahutu dhunub, hufuta madhambi. Ni kilma gani iko? Ni kusema la ilaha illallah. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ndio ufunguo wa Uislamu, ufunguo wa pepo, miftahul janna ni kusema la ilaha illallah, na ndio sababu ya kusamehewa madhambi, sababu ya kuhifadhi imani yako, sababu ya kuifanyia tajdid imani yako, na ni sababu ya kukufanya upate husnul khatima, mwisho mwema. Ukisema la ilaha illallah mwisho wa umri wako wewe dakhala aljanna. Ulama wasema tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema sayadkhulu man kana akhiru kalami la ilaha illallah, Mtume akusema sayadkhulu aljanna, ataingia. Dakhala, ameingia. Wewe ukisema la ilaha illallah pale mwisho wa umri wako ndio ushaingia peponi, hausubiri wewe, ushaingia peponi. Dakhala aljanna, fi'lu madhi tunajua yani ameingia. Tufanyeni bidii tushikamane na hii. Kuna dhikru, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa la ilaha illallah peke yake. Pia la ilaha illallah na nyongeza nyingine ambazo kwamba zimekuja katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema useme la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhimiza useme mara 10 na kusema mara 100. Asema ukisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 10 utafutiwa madhambi 10, utaandikiwa mema 10, utapandishwa daraja 10, na itakuwa ni hirzi yako kutokamana na sheitani, utahifadhika kutokamana na sheitani. Na tunajua mwenye kutupoteza ni nani, na kila tashwishi yatoka kwa nani? Adui yetu. Kinga yako kutokamana na adui yako ni useme la ilaha illallah mara 10. Ikaja riwaya nyingine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho mara 100. Hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utakuwa kama hii thawabu 100, utafutiwa madhambi 100, utapandishwa daraja 100, utahifadhika na sheitani siku yako yote, na utakuwa ni kama ulioacha huri watoto wa katika nasaba ya Ismail, yani thawabu ya juu. Tukiangalia haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa la yantiqu anil hawa. Lakini pia kuna dalili, yani kuna istishhad ama istinas ya kwamba kuna shekhe ambaye kwamba alikuwa akifanya ruqya, na hiki kiswa anayekitaka kiko katika mitandao ya YouTube. Alikuwa akifanya ruqya, akimsomea mtu ambaye kwamba amepatikana na majini na mashaitani. Akaja mwanamke na mume wake au ndugu yake wa kiume, akakaa, akawa yuamsomea yule aliyepatikana na mashaitani, amsomea Ayatul Kursi nini nini nini, hataki hata kuzungumza yule jini, mpaka akaamua akazungumza. Akianza kuzungumza akamwambia, mimi sitoki kwa huyu, nitamdhuru. Yule shekhe akamwambia toka, akamwambia sitoki. Akashindana naye mpaka mwisho yule jini akamwambia, basi wewe kama wajidai wataka sana kumtoa huyu, yani kunitoa mimi kwa huyu, nitoke nikuingie wewe. Akamwambia shekhe hivyo, shekhe mashekhe wa Kirongo hapo akamwambia, ila hilo nenda zako. Akamwambia kama wataka kweli nimtoe, yani nitoke, basi nimtoke huyu nikuingie wewe. Yule shekhe mashallah, Mungu ambarikie, ni wa kikweli na ajijua yeye ana kinga zake, kinga zake za Mwenyezi Mungu, sio hirizi. Siku hizi mashallah watu wavaa mahirizi ya shirki, viungu sijui viungo, watu wabeba vitu vya ajabu ajabu, wazika vitu vya ajabu, hakuna zote hizi, wadanganywa tu. Yule mchawi angejifanya yeye akawa tajiri siku zote kwa kibandani tu. Kinga ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule shekhe ajijua ana kinga ya Mwenyezi Mungu, hajavaa kitu kiunoni wala mkononi, ajua mimi nina kinga Mwenyezi Mungu. Amwambia kama ni hilo tu, toka niingie mimi, sawa, niko tayari. Yeye amejimakini. Yule shetani, yule jini alikuwa kwa yule mwanamke aanza kulia. Alia, anamwambia nini? Sishakwambia utoke kwa huyo. Akamwambia siwezi bana, siwezi. Yule shekhe akamwambia na mimi pia najua kama huwezi. Ah, unajuaje? Akamwambia niambie wewe kwa nini huwezi? Jini akazungumza. Akamwambia kwa sababu wewe kuna baadhi ya vitu wasoma pale asubuhi siwezi kukuingia mpaka jioni. Na kuna vitu wasoma pia jioni huwa siwezi kukudhuru mpaka Asubuhi. Kaambia naam, hiyo ni mtume wangu sallallahu alaihi wasallam aliniongoza akanambia niseme la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, itakuwa ni hirzi kutokamana na sheitani. Hii ni kinga yetu. Tufuateni hizi kinga ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia, tushikamane na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatuondolea kila aina ya shari. Tusipatikane na mambo tukatoka katika njia sawa kaenda kwenye mambo mengine, na ili hali kinga ziko Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Tushikamane na la ilaha illallah kwa wingi, na hii ni pia la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa kinga yake, atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.
Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.